Story ambayo ndio itakuwa inamaliza story, alafu DJ Flash atatokea ngoma ya Dufla ama KRG, mambo imechemka.
Mambo imechemka.
So story ambayo inawahusu Wisdom kwenye Mseto 411.
Inahusu mzazi, inahusu Dufla na KRG. Dufla tumekuwa tunawaona mara wako marafiki na KRG wiki mbili. The following week tunaona KRG anamdhalilisha Dufla kwa mtandao, anasema wanakorofishana kila saa.
Wanakorofishana.
Na saa hizi tuko na Dufla hapa kwa line, na issue ambayo inafanya tumtafute Dufla sana mzazi, sijui kama uliona juzi story ambayo imetrend sana ni KRG kuomba msamaha Dufla, akamfanyia sherehe. Unajua zile sherehe za klabu, mademu wanakuja wamewasha moto nini nini, shughuli yote inasimama mahali wasee wametulia. So KRG akaomba msamaha kama vile unaonanga mtu anamuomba saa zingine maybe mpenzi wake. Wacha tuseme zile nyingi tumeona ni za mtu anaomba mpenzi wake msamaha kwa hiyo njia. So tuko na Dufla kwa line, na Dufla mazee, karibu sana mtu wangu. Tuko hapa Mseto 411 na story ambayo imetrend sana hii wiki moja ni kuhusu wewe na KRG. Tunaona wiki moja uko urafiki na KRG, the following week tunaona mnabishana, tunaona KRG anakutusi mara hauna hela, sijui mara umefanya nini. Tunakuona wewe urafiki yenu imekuwa ni on and off. Jambo la pili tumeona after hapo KRG amekuomba msamaha mbele ya watu. Ilikuwa ni kama ni hafla, ni kama alikuwa ameita watu, amekusurprise, amekuomba msamaha. Watu wameongea sana, wana feel hey, mapenzi ya KRG kwako ni kama amepitiliza, yani hatujazoea kuona jamaa anakuja hivi chini anaomba msamaha kwa mwanaume mwenzake.
Kwa mwanamume.
So kuna Wakenya wengine wanauliza ama ni ile chama ingine ama ni urafiki tu. Hebu tuambie.
Yes, Mzee Wisdom.
Yaman.
Yeah, so leo tumesema friendship yangu na KRG imekuwa off and on.
Oh, on and off.
Mhm.
Juu unajua apart from sisi kuwa marafiki, sisi pia ni tunafanya biashara pamoja.
Aha.
So na mziki pia tunafanya pamoja when necessary.
Mhm.
So ukiangalia hii story ya juzi ya apology, unajua wengi wanauliza mbona ali apologize nini?
Mm. Aha.
Tulikuwa tunakwaruzana tu, tulikuwa tumekwaruzana kwanza kwa biashara na pia story na hii pia story yake ya kuamkanga asubuhi anasema hivi, anasema hivi, anasema hivi, so ilikuwa ina bore tu.
Aha.
So saa hii yani naweza sema hata hii apology yake kutoka I said kutoka ni asema ameni apologize, sija respond anything.
Mm.
I've been just quiet, nikimekuwa tu nikifikiria huyu jamaa ananiambia mambo ya apology.
Mm. Yeah.
Apology Nairobi ni kama ulikuwa umechukua pesa yangu unanirudishia pesa, hiyo ndio inakuwa apology.
Mhm.
Si mambo ya kuenda kwa mtandao kuandika. Alafu hata mimi mwenyewe alini surprise, tulikuwa tunaongea sasa hiyo mambo ya hiyo biashara.
Eh.
Naangalia nyuma hivi naona wasichana wanakuja na mataa na mambo ya I'm sorry Dufla. So mimi naweza sema tu bado kuna vitu nitasema, nitaongea na I will post them on my Instagram.
Eh.
But for now, apology ameisema ni sawa, lakini mimi hiyo apology mpaka nikubali mwenyewe.
Eh.
But for now, bado sana.
Eh.
So mzee Wisdom na wale wanafikiria ni LGBTQ sijui wanaleta mambo mengi, mimi nasema tu poleni sana.
Eh. Eh.
Mimi ni mtu ambaye napenda wasichana, niko straight kabisa. Yes.
Haya, tumesikia kutoka kwa Dufla. Nasema mambo imechemuka DJ Flash.